Tukisonga mbele ni kwamba kamati ya kitaifa ya Waislamu ya kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19 imetishia kufutilia mbali leseni za misikiti inayokiuka kanuni zilizowekwa za kufungua upya vituo vya ibada. Kamati hiyo aidha imedai kuwa kiwango cha juu cha maambukizi miongoni mwa watu katika jamii ni dhihirisho kuwa waumini wengi wanapuuza kanuni hizo za Wizara ya Afya. Mwanahabari wetu Suleiman Yeri ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Ongezeko la maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 na vifo vinavyotokana na ugonjwa huo, maambukizi baina ya watu katika jamii na vifo hasa miongoni mwa waumini. Hali hiyo sasa inatia hofu kamati ya kitaifa ya Waislamu ya kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19 ambayo sasa imesema hali hiyo inasababishwa na ukiukaji wa kanuni zilizowekwa miongoni mwa waumini.
The more deaths are occurring in people with high levels of denial and stigmatization. So we are trying our best to address those areas.
Is 22% what we represent as a population, as Muslims in this country? Or are we slightly higher than really what we should be? I tend to think that we are a little bit overrepresented in the deaths.
Akihudhuria mkutano wa kuzindua upya kwa kamati hiyo, katibu mkuu mwandamizi wa afya Rashid Aman alitaka umma kutolegeza kamba baada ya nchi hii kuanza kunakili viwango vya chini vya maambukizi ya kila siku ya ugonjwa wa COVID-19.
We are going to see these numbers probably continue to rise at some points, maybe slower, and other points a little faster, but we are not yet out of the woods. The good indicators to look at in terms of where we are is really to see how many people end up being in hospitals seeking care and how many of those actually, unfortunately, end up dying.
Kamati hiyo imetishia kufutilia mbali leseni za misikiti inayokiuka mikakati ya kukabiliana na ugonjwa huo.
We regularly inspect to ensure that the guidelines are abided with. And if any group does not abide, we withdraw our certification.
Kwingineko, askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana hapa nchini Jackson Ole Sapit amewahimiza Wakenya kutafuta mwingilio wa Mungu kutokana na janga la korona.
Tangu tulipoanza na kufunga, gavana, nilikuwa naona tena jana spread na katika county na kaunti ya Narok ilikuwa bado iko zero.
Akiongea wakati wa siku ya mwisho ya maombi na mfungo, gavana wa kaunti ya Narok Samuel Ole Tunai alisema janga hilo limesababisha changamoto zinazotishia kuharibu familia. Miongoni mwa changamoto hizo ni ndoa za mapema na mimba za mapema.
Tusaidiane kwa hii maombi kwa viongozi wetu. Naomba mumesikia ya kwamba mpaka sasa zaidi ya wasichana wetu 5,500 wako na mimba. Kuna wengi wale ni, hao ni wale wameenda clinic, kuna wale ambayo wajaenda.
Suleiman Yeri, Darubini ya Channel 1.